Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Ikiwa tunaelekea msimu wa mvua hapa nchini, wananchi wa kata Mang'oto wilayani Makete mkoani Njombe wameingiwa na hofu ya kukosa huduma ya usafiri kutokana na miundombinu mibovu ya barabara zinazounganisha kata hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga uliohusisha kijiji cha Ibaga, Malembuli, Makangalawe, Ilindwe na Mang'oto, ambapo wananchi hao waliwasilisha kilio chao kwa mbunge huyo.
Lakini mtu aliyeng'atwa na nyoka zaidi ya mara 20 huwa anakosa imani. Kwa nini nakosa imani? Mpaka sasa ni leo tarehe 15 mwezi wa 11. Kuanzia sasa na kuendelea mvua muda wote inanyesha. Unavyoniona hivi sio napenda kuvaa hivi. Ni changamoto ya barabara. Kwa ninaomba sijui kitazameje hiki kijiji. Na sio kana kwamba kwa sasa, zamani wa Mang'oto walikuwa wanasema watajuaga wenyewe Ibaga. Wana Mang'oto wanaposema hii barabara huku hawalimi hawana mashamba. Mashamba yako wapi? Ibaga. Kwa hiyo tayari hii barabara imeshabeba changamoto ya vijiji viwili au kata nzima.
Kinachotakiwa Mheshimiwa Mbunge, tuna kilio kimoja. Kilio yani kilio kidogo kama utafanya wewe mwenyewe kama Kimanchester utafanya namna gani? Yaani kinachotakiwa barabara. Barabara ilindiwe tuingizie kwenye halmashauri. Kama barabara Ibaga. Ingia kwenye halmashauri. Maana tumeshachoka na ile barabara.
Mimi wazo langu hili kitu nacholia kama ni barabara nafuu mungetupa kifusu, tutashindwa sasa hata kutembea mule mwenye nani mwenye barabara. Ikinyesha mvua hamuna gari kule, haifiki kule Makangalao bila kuweka kifusu.
Aidha, kwa upande wa mbunge wa jimbo hilo amesema wakandarasi wamekuwa ni changamoto kubwa kwao, kwani wamekuwa wakitengeneza barabara chini ya kiwango. Hivyo amewasihi watumishi wa serikali hususan mamlaka ya barabara vijijini kusimamia kazi kwa ufanisi.
Kwa sababu haya mambo mimi ndio yaliyonirudisha nyuma wilaya yangu, si ndio? Wilaya Makete imerudi nyuma kwa sababu ya ukandarasi wa aina hii. Watu wanatengeneza barabara chini ya kiwango ili mwakani apate tenda tena. Ndio michezo inayoifanya, si ndio? Hilo niacheni. Hilo niachieni. Na nimekataa Ilindiwe, nimeikataa Usagatikwa na barabara zingine nimeendelea kuzikataa nyingi. Tunatuma salamu, baadaye tunaenda stage inayofuata, si ndio? Makangalawe wewe. Najua changamoto yenu pale. Wamesababisha tope na ukienda kuwafuata nasema hela ya kifusi hatuna. Sasa mlikuwa mnasambua nini barabara? Kama hela ya kifusi hamna. Hata Matamba kule kuna sehemu wamesembua sehemu nzuri, wanasema hela ya kifusi hatuna. Mwisho wa siku wametengeneza tope. Mvua ikinyesha siku mbili barabara haipitiki. Kwamba nimepewa bilioni 1. Sasa issue kwa wataalamu wangu ndio nahangaika nao, watoe hizo fedha walete mkandarasi site. Hicho ndicho nachohangaika nacho, na nyie mniombee. Maka pango seta no paenesemo seta na bangatami najua mwana tohetse, si ndio? Anajiinua kwa sababu barabara hii barabara inatusaidia sana. Lakini ukipita saa hizi ni kama njia au kama shamba kwa sababu barabara haieleweki. Mimi nimepita, nimefika pale juu nimeona wananchi si mnataka ipite chini ili kupunguza ukubwa wa mlima, si ndio? Lakini serikali ina force ipite hapa hapa juu. Lakini wanaotumia barabara ni wananchi. Ndio mliotumia nguvu zenu kwenda kuchimba pale ili kupunguza ukali wa nini? Wa mlima. Nafahamu nimeingia kule.